Wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, baada ya kupumzika kiasi kwa udhuru mmoja au mwingine, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametupa tena fursa adhim, fursa dhahabia ya kukumbushana mawili matatu, kama alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, nitangazeni hata kama ni kwa aya moja. Na ad-dinu nasiha, yani dini ni kunasihiana kila wakati, ili kusudi watu kukumbushana, si kwamba labda hatujui yale ambayo tutayazungumza leo, bali ni ile hali ya kwamba tunataka kuamshana, kwani nyoyo mwanadamu inahafilika, akili ya mwanadamu inasahau, na kiwiliwili cha mwanadamu huwa kikichoka mara kwa mara. Na dawa ya kughafilika, kusahau na kuchoka ni kukumbushana, ili kusudi tuendelee kusonga mbele kwa nguvu zile zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Hakuna hasara kama hasara ya mwanadamu kila siku kubaki mtu yule yule pale pale na asipige hatua hata kama ni polepole ili kusonga mbele, basi mwanadamu huyo huwa amepata hasara. Na hakuna kitu kinachotanabahisha mwanadamu kama elimu. Elimu hujenga imani, elimu hulea nafsi, elimu hujenga interest zetu, elimu hutumotivate ili kusudi tuwe watu bora kuliko vile tulivyo hivi leo. Na elimu ndicho kitu kinachojenga umoja wetu, ili kusudi pamoja tusonge mbele, tubadilishe maisha yetu. Hakika katika maisha tunayoishi leo kuna mambo ni lazima tuyakumbuke kila wakati, ili kusudi tuweze kuyaishi kwa hadhari inayotakikana na tusiwe ni wenye kupata hasara hapa duniani na hasara kesho akhera. Mambo haya tutajaribu kuyaeleza moja baada ya jengine, ili kusudi huenda ikawa ni msukumo tunaohitaji ili kutoka katika usingizi wa bumbuazi na kuingia katika harakati za kujisukuma kumtambua Allah zaidi, kumwabudu Allah zaidi na kuishi kulingana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza, Muislamu anatakikana kila siku katika maisha yake akumbuke ni kwamba kullu nafsi dha'iqatul maut, kwamba kila mmoja wetu na tuishi tutakavyoishi, lakini siku moja kila nafsi itakufa na itaondoka hapa duniani na itarudi kwa Mola aliyeiumba. Kwani sisi kwanza tulikuwa maiti, kisha tukapewa uhai, tutakuwa tena maiti, na Allah baadaye atatupa uhai wa kudumu milele daima dawamu. Mtu yoyote ambaye kila dakika na nukta ya maisha yake anakumbuka kwamba yeye hayupo hapa duniani milele, basi mara nyingi huwa na hadhari ya yale anayoyafanya, kwani huwa ana haya vipi atakabiliana, atasimama, atakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa principle moja nzuri sana ya kumfanya mwanadamu awe na hadhari katika maisha yake ni principle ya kukumbuka kufa. Ukikumbuka kufa kila wakati, basi unakuwa mwangalifu kwa kila unachokifanya katika maisha yako. Kitu cha pili ambacho mwanadamu lazima akikumbuke katika maisha yake ni kwamba haya maisha hayakuja kwa bahati mbaya, hajakuja kwa kubahatishwa, Hayajakuja bila mipango. Haya maisha yana maana, na maana ya kuishi ni kuishi maisha yenye maana. Wama khalaqtum ljinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na binadamu ila kwa sababu ya kutuabudu sisi. Ndivyo Allah anavyosema katika Qur'an. Kwa hivyo Muislamu anatakana awe maisha yake anayaishi kwa maana, ili aepukane na laana za Allah subhanahu wa ta'ala, na apate kufana mfurahishe Rabbana, na kesho siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala awe atamweka katika janna. Lakini ni lazima maisha yetu yawe yana maana maalum na tuyaishi kwa maana maalum, ili kusudi Allah subhanahu wa ta'ala atubariki katika kila njia, kila upeo na katika kila hali, kwa sababu na hakika mimi na wewe tunajua kwamba maisha yetu hayawezi kuwa na rutba bila ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa kwa bahati mbaya unahisi maisha yako hayana maana, umechoka kuishi, hauoni kama unaweza kusonga mbele, unajutia yale uliyofanya jana na leo umechanganyikiwa, hujui utafanya nini, basi kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ameweka maana maalum ya haya maisha tunayoishi. Kumbuka kila siku kulala kwako ni ibada, kutembea kwako ni ibada, kuzungumza kwako ni ibada, wewe na watoto wako kulea ni ibada, wewe na mume wako kukaa vizuri ni ibada. Kwa hivyo ukiwa unajua kwamba maisha yako yamejengeka katika mviringo wa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mara nyingi yale yanayosemwa na watu wengine hayakusumbui, vile watu wengine wanavyokuona hakutii joto na wala hutashikilia sana haya ya dunia, ukikumbuka ile pointi ya kwanza kwamba kullu nafsi dha'iqatul maut. Ya tatu, ndugu zangu, ni kwamba lazima tuwe na ufahamu kwamba hakuna mwanadamu aliye perfect, hamna. Kwa hivyo ukiwa na mke ambaye ana tatizo moja ama lingine, kumbuka hiyo ndio kawaida. Ukiwa na mume ambaye ana tatizo moja ama lingine, hiyo ndio kawaida. Ikiwa una watoto wanakusumbua kwa njia moja ama nyingine, hiyo ndio kawaida. Perfection, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'un at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkosefu na mbora wa wakosefu ni yule anayerudi nyuma kila wakati akikosa na kumwomba Allah msamaha wa kisawa. Ndugu zangu, ya nne, tukumbuke maisha tunayoishi, tunaishi kama mpangilio wa mchezo, na kila mchezo na sheria zake, na maisha nayo yana sheria zake. Katika maisha lazima uwe unakuwa na bidii ya kulana, ya kusoma, ya kujikuza, ya kutafuta elimu. Katika maisha huwezi kuishi vizuri kama imani yako ni dhaifu, iko chini, work on your faith. Katika maisha lazima uwe una kipaumbele kile ambacho ni cha kwanza, sio kufikiria kile ambacho ni cha pili, cha tatu, cha nne. Ukimweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele katika maisha yako, maisha yako yatakuwa na furaha milele na kadhalika. Utafika katika ukuaji wa kilele wa maisha na hutakuwa mtu kila wakati kupiga makelele. Kumbuka, hata kama ni polepole, maadamu umefuata njia ya sawa, mwisho utafika mwisho ulio bora. Lakini keep moving, ukiwa unatembea katika barabara inayokupeleka katika maridhiano ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukitembea polepole, mwishowe utapata maridhiano ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo stop being a perfectionist, usiwe obsessed kwamba lazima kila kitu chako kiwe 100% sawa. Huo sio binadamu. Mwanadamu hana ukamilifu. Kwa hivyo ukifanya makosa, ukianguka chini, usikubali kubaki chini, simama tena, ujaribu tena, ujisukume tena, ufanye tena, na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mbawa za kuruka kwenda angani, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye mwenye thamani. Usiwe kila siku unajihisi kwamba Wewe ni mtu duni. Hakuna mwanadamu duni. Aliye duni ni yule ambaye hakumweka karibu mwanawe. Lakini mtu yoyote ambaye amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo mtu ni mtu wa thamani. Kwa hivyo wewe kama Muislamu jijue kwamba wewe ni mtu wa thamani. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi Waislamu ni umma, ni kaumu iliyo bora katika kaumu zote zilizoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nyinyi mnakumbushana mazuri na mnakatazana mabaya. Kwa hivyo usijihisi mnyonge, usijihisi mpweke, usijihisi duni. Muislamu ni mtu mwenye thamani. Ndugu zangu, la tano ambalo nataka tujikumbushe leo ni kwamba everything ends, kila kitu kina mwisho. Kwa hivyo hata kama una shida leo, hata kama una dhiki leo, hata kama una disappointment leo, hata kama una rejection leo, hata kama leo kuna heartbreak, kumbuka maisha yamezunguka na mawingu, na mawingu haya hayadumu milele, yatapita tu. Wanasema angalia mti ujifunze kwamba kukua kunataka wakati. Angalia upepo ujifunze kwamba unaweza kuvuma direction yoyote. Angalia bahari ujifunze kwamba kuna wakati iko kimya, maisha yako kimya, na kuna wakati bahari inanguruma na maisha yananguruma. Angalia jua ujifunze kwamba halitoki tu kila wakati, kuna wakati maalumu linatoka na kuna wakati maalumu linatua. Angalia mwezi ujifunze kwamba unang'aa tu wakati wa usiku kunapokuwa na giza, lakini jua likishatoka mwezi unasalimu amri. Angalia umri wako ujifunze kwamba pale ulipotoka katika tumbo la mama na ukawa mtoto, ukawa kijana, umeendelea, umekuwa mzee. Alhamdulillah, juzi ulikuwa msichana, leo wewe mama. Juzi ulikuwa kijana, lakini leo wewe baba. Juzi ulikuwa baba, leo umekuwa babu. Na hiyo ndiyo maisha. Kwa hivyo kumbuka, in life nothing goes forever, everything ends. Kizuri hufika mwisho na kibaya hufika mwisho. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka zaidi mtazamo katika yale unayoyafanya, the effort, result zatokamana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kazi yako ni kujitahidi na kujitahidi kwa bidii ya kiasi chako ili kusudi kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe na hofu na wasiwasi ya kutizama maisha ya watu wengine, yatakutoa katika mizani ya kuyajenga maisha yako wewe mwenyewe. Jambo la sita ambalo ningependa tujifunze leo, kuwa na furaha na yale mambo madogo madogo mazuri yanayofanyika katika maisha yako. Umeamka alhamdulillah salama, sema alhamdulillah baada ma amatana wa ahyana wa ilayhi nushur. Umepata siha nzuri, shukuru. Umepata chakula kurutubisha kiwiliwili chako, shukuru. Umepata mahali ya kuweka kichwa chako, shukuru. Kila kile kidogo ukikishukuru leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kikubwa kesho. Wa in shakartum la azidannakum, ukinishukuru basi na mimi nitawazidishia. Hiyo ni ahadi ya kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo be grateful of the little things that are happening in your life. Kuwa na shukrani na mambo madogo madogo yanayofanyika katika maisha yako, kwa sababu mambo haya leo yakiwa ni madogo, kesho yatakuwa ni makubwa na yatakupa furaha nyingi katika umri wako na katika maisha yako. Usingoje mpaka kila kitu kikawa sawa. Hakuna wakati wa mambo kuwa sawa. Wakati wa mambo kuwa sawa ni sasa hivi. Kwa hivyo kila wakati wa maisha yako ni wakati muhimu. Kuna wengine ungoje labda kama Hawajaolewa wanasema nikiolewa nitakuwa na furaha. Wengine wakiolewa wanasema nikipata mtoto nitakuwa na furaha. Wengine wakipata watoto wanasema watoto wangu wakiwa wakubwa nitakuwa na furaha. Furaha ni sasa, kila wakati ni wakati wa furaha. Kama kuna kitu mwanadamu hafai kukiachilia katika maisha yake ni kitu kinachoitwa furaha. Furaha ya maisha yako ni furaha yako, na maisha yako ni yako. Usiwe na tabia ya kulinganisha maisha yako na maisha ya watu wengine. Kila mtu katika ulimwengu tunaoishi anaishi maisha yake vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyompangia. Anasema maisha ni mtihani, na kila mmoja wetu ana maswali tofauti juu ya mtihani huu. Kwa hivyo usiwe na usumbufu wa kutaka kujua maswali ya wale wengine, hutaweza kuyajibu. Wewe yako tofauti, fuata yako, jibu maswali yako na utakuwa mtu mwenye furaha katika maisha yako. Si ya comparison ni si ya kensa, inakuua ndani kwa ndani, inakunyima furaha, inakunyima amani na inakunyima utulivu katika nafsi yako, na inakunyima ushupavu katika vitendo vyako, na inakunyima ukakamavu katika maoni yako. Ndugu zangu, dada zangu, ni muhimu la saba kukumbuka kwamba maisha ni maisha, ni mpangilio wa kutokea ulipozaliwa mpaka utakapokufa. Kwa hivyo jipangie maisha yako, usiwe na fikra kwamba kutakuja mtu mwingine akupangie maisha yako. Maisha yako ni yako, jipangie wewe mwenyewe. Kuna msemo unasema, prior preparation prevents you from poor performance. Ukipanga maisha yako mapema, basi kila kitu chako kitakuwa mahali pema na umri wako utakuwa ni umri wa wema na hakuna mtu atakayekusema. Kwa hivyo wewe kila siku mtegemee Allah, Mungu mwenye rehema. Ndugu zangu, ya mwisho ni lazima sisi wenyewe tutatue matatizo yetu. Hakuna mtu atakuja kutatua matatizo yako katika maisha. Wewe mwenyewe ndiye mwenye uwezo wa kutatua matatizo yako. Kwa hivyo chukua jukumu, responsibility ya kuangalia maisha yako na kutafuta matatizo yako na maswali ya majibu yako na msukumo wa kule uendako na kile unachokitaka, wallahi atakupa Mola wako, kwa sababu ni ahadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba aduuni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Niombeni. Allah anatuomba tumuombe. Aduuni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu maombi yenu. Kwa hivyo kama kuna mtu wa kuombwa katika hii dunia, katika maisha yetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi lazima tuwe tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakupi unachotaka, Mwenyezi Mungu anakupa kile unachokifanyia kazi. Majitahada wajada, mtu yoyote anayejitahidi mwisho hufaulu, na wewe ukijitahidi ujue pia utafaulu. Ndugu zangu, kuna statement nataka niitumie leo ituongoze katika mazungumzo yetu ya siku ya Jumapili ya leo. Na statement hii inasema, become a leader of your life, lead your life. Usikubali watu wengine wawe watakuwa dereva wa maisha yako. Maisha yako ni maisha yako mwenyewe. You are the architect of your own life. Design it very well. Katika saikolojia kuna sheria inaitwa sheria ya design. Nothing katika maisha happens by accident. Hakuna katika maisha kinachofanyika kwa bahati mbaya. Kila kinachofanyika katika maisha inatokamana na matendo yako mwenyewe uliyoyafanya. Kwa hivyo become the leader of your own life. Usiyaweke, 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 usiyaweke maisha yako katika mikono ya watu wengine, yaeke katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usiiweke furaha yako katika mikono ya watu wengine, iweke furaha yako katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiyaweke matumaini yako katika mikono ya watu wengine, yaweke katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegemeo lako kila siku liwe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo believe, kuwa na imani kwamba pale ulipo hivi sasa ndipo mahali muhimu kuliko pale ulipotoka jana na kule unapokwenda kesho. Ikiwa leo utafanya mazuri yanayohitajika, basi wewe utageuka uwe hariri na utatoka katika kila hatari, na hutakuwa mtu ambaye utakuwa ni mwenye kuwa na kibri wala jeuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya kile unachokitaka ili kusudi uwe na fahari kwamba wewe umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kinampa Muislamu nguvu, energy, motivation, msukumo wa kusonga mbele kama kitu kinaitwa imani. Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Understanding kwamba life yako iko katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, na Mwenyezi Mungu anatujua sisi zaidi hata kuliko vile sisi tunavyojijua wenyewe. Kwa hivyo ukiwa na imani huanguki chini, unamea mbawa na unakwenda angani, kwa sababu wewe unamtegemea Mola Rahman, Mola wetu aliye Manani. Kwa hivyo kuwa mtu ambaye unakuza imani yako kila siku iwe inaenda daraja ya juu na ya juu. La tahaf wala tahzan inna Allaha maana. Ndivyo Mtume alimwambia Abu Bakar radhiallahu anhu, usiwe na hofu wala usiwe na uoga, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na Abu Bakar na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pango, anaweza kuwa na sisi katika sebule zetu, anaweza kuwa na sisi katika vyumba vyetu, anaweza kuwa na sisi katika maisha yetu, anaweza kuwa na sisi hata maadui wakiwa wametuzunguka katika maisha yetu, na akatuhifadhi kama alivyomhifadhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na alivyomhifadhi yeye pamoja na Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa hivyo imani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Unaweza kupoteza kila kitu na uwe hujapoteza kitu, lakini ukipoteza imani ushapoteza kila kitu. Uwe mtu ambaye kila wakati unatamani na unafanya kila juhudi ya kufanya mambo unayofanya kama ibada zako, si kwa kujaribu, bali kwa kujua zinafanywa vipi. Ukitawadha, unatawadha kwa kujua faradhi za udhu ni nini, sunna za udhu ni nini, thamani ya udhu ni nini. Ukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaswali, uwe unajua sasa uko katika kipindi gani, uko mahali gani, unastahili kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na ufahamu wa kila jambo unalolifanya. Muislamu ni lazima ajitahidi kujifunza yale yote ya kimsingi ambayo yanaweza kumsaidia kufanya ibada zake, kufanya ibada zake, kufanya ibada zake vile Mola wake anavyotaka zifanywe. Ni muhimu sana kwamba unajisukuma kufahamu kila kizuri ambacho unastahili kufanya katika maisha yako, ili uwe utapata ajira kubwa sana katika ibada zako. Fasal ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun. Basi ikiwa umefika mahali umekwama, waulize wale ambao wanajua zaidi kuliko wewe. Wa fawqa kulli ilm, fawqa kulli ilm alim, hakika katika kila ujuzi, katika kila mjuzi, katika kila aliyesoma kuna mwingine amesoma zaidi. Kwa hivyo usiwe na haya, usiwe na uvivu ikiwa kuna kitu bado hujakijua na ni muhimu katika maisha yako na ni muhimu katika jamii yako, kumuuliza yule anayejua akufahamishe. Usipoteze wakati wako unaswali swala ambayo haitakubaliwa.
Usipoteze wakati wako ukifunga saumu ambayo haitakubaliwa. Usipoteze wakati wako kutoa sadaka ambayo haitakubaliwa. Na ni vipi itakubaliwa? Kujua kwa nini unafanya unachokifanya na utakifanya vipi. W tatu muhimu sana dada zangu katika maisha yetu. The why, kwa nini unafanya; what, ni nini unastahili kufanya; na when, ni wakati gani utakifanya, kitakuwa na kheri zaidi, kitakuwa na thamani zaidi, kitakuwa na majibu zaidi, kitakuwa na ajri kubwa sana katika yale unayofanya kila siku. Dadangu, kama unataka kuwa mbele katika maisha yako, kama unataka kuongoza maisha yako, basi ni lazima muhimu uwe utakuwa mtu ambaye uko open minded, yani uko tayari kusoma na kusomeshwa na yoyote yule ambaye ana ujuzi kukuliko wewe. Hakika elimu yatakikana uwe mtu ambaye ni mnyenyekevu ili uweze kuipata, na ni muhimu sana mwanadamu awe atakuwa ana mwelekeo, ana lengo, na hawezi kulenga lengo ambalo hulioni, na huwezi kuliona lengo ambalo hauna. Kwa hivyo maisha yetu ni maisha ya malengo, na ukilenga, lenga mbele, nyuma imeshapita. Lenga mbele, hata kama jana ulifanya makosa, hiyo ni jana. Hata kama jana uliteleza, hiyo ni jana. Hata kama jana hukuweza kufanya, fanya leo. Hata kama jana ulikuwa umefanya dhambi, omba toba leo. Ukilenga kila siku, lenga lengo. Yale yaliyopita yawe ni mafunzo ya kuturekebisha ili kesho yetu iwe bora kuliko jana yetu. Dada zangu, keep moving katika maisha. Kuwa tembea, tembea kiakili, fikiria, kuwa mwenye kutafakari. Hal yatafakkarun hal yatadhakkarun afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Kuwa mtu wa kujiuliza maswali. Kutokamana na maswali utakayojiuliza utapata majibu ya kumfahamu Allah zaidi, utapata majibu ya kufahamu maisha zaidi, utapata majibu ya kufanya ibada zako vizuri zaidi, utapata majibu ya kusahilisha shida zako, utapata majibu ya kujenga maisha yako, utapata majibu ya kulea watoto wako, utapata majibu ya kutengeza ndoa yako, utapata majibu ya kupata radhi za wazazi wako. Fasal ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wale wanaojua ikiwa una jambo ambalo hulijui, kwa sababu Uislamu haukubali ujinga kama sababu ya mtu kufanya makosa. Hamna hiyo. Huwezi kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kesho mimi sikujua ndio nimefanya hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kitabu watu wasome, kitabu ambacho hivi sasa kimetafsiriwa katika kila lugha. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba mimi sijui, na ilhali kuna kila mipangilio ambayo unastahili ujue na ujue zaidi kuhusu maisha yako. Ndugu zangu, yule unayetembea naye, yule unayekaa naye, yule unayezungumza naye, yule unayemweleza shida zako, huyo ndiyo mwenye uwezo wa kukufanya aidha uwe mzuri ama uwe mbaya. Kwa hivyo kuwa na hadhari ya wale unaowaweka karibu katika maisha yako. Ikiwa rafiki yako haswali, mara nyingi na wewe utachelewa kuswali ama hutaswali kabisa. Ikiwa rafiki yako hana tabia nzuri za Kiislamu, hata wewe ukiwa nazo unaweza kuzipoteza, kwa sababu hata kuelekeza katika njia na mipangilio inayofaa. Kwa hivyo ni muhimu kuwa mtu ambaye unaingiliana na watu walio wazuri. Unakuja darasani unakutana na watu wazuri, unakuja msikitini kuswali unakutana na watu wazuri, unaenda pale palipo pazuri. Ukikaa na muuzaji mafuta mazuri, hata wewe utanukia vizuri, lakini ukikaa na mchomaji vyuma, na nguo yako pia itachomeka. Kwa hivyo ni muhimu kuwa mwangalifu ya wale watu unaokaa nao kila wakati, kwa sababu hao wana nguvu aidha ya kukufanya wewe uwe mtu mzuri ama uwe mtu mbaya. Kuwa na mapenzi na maisha yako, yapende maisha yako, kwa sababu huwezi kupenda mtu mwingine kama hujipendi wewe mwenyewe. Penda maisha yako, hata kama yako hali gani, yapende maisha yako, kwa sababu ukiyapenda maisha yako ndio utakuwa na juhudi ya kutaka kuyabadilisha yawe maisha mazuri. Usiachilie tu maisha yako yakienda kiholela holela. Haya maisha tunayoishi ni mafupi sana.
Usichezee muda wako, utumie katika kufanya mambo ya faraja, yawe yatakukuza, yatakupa stara hapa duniani na yatakupa stara kesho akhera. Mwenyezi Mungu Allahu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutaka kutustiri, lakini kwanza lazima wewe mwenyewe ujistiri, alafu Allah atakustiri. Lazima uwe ni mtu ambaye unazingatia vipi utayalinda maisha yako yasije yakaharibikiwa, na alafu unamwongoza mwenzako. Ahibba linas ma tuhibba linafsika, kile unachowapa watu wengine ndicho unachokipata wewe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiwa wampenda jirani yako, na Allah atakupenda. Ikiwa unaishi na watu vizuri, Allah atakuwa anakubariki kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Ikiwa ni mtu ambaye unasaidia wengine wakiwa na shida, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia ukiwa na shida. Ikiwa unahurumia wengine wakiwa wagonjwa, na Allah atakuhurumia na wewe pengine hata hutakuwa mgonjwa. Ikiwa unawaonea huruma wale ambao hawana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa wewe zaidi kuliko kile ambacho ulicho nacho wakati ule unapoona huruma kwa watu wengine. Kwa hivyo ni muhimu sana mwanadamu kujipenda, kushukuru, kusimama mbele ya kioo ukasema alhamdulillah, mimi naona kuna wengine vipofu, alhamdulillah mimi nasikia kuna wengine viziwi, alhamdulillah mimi natembea kwa miguu yangu mwenyewe, wengine ni viwete, alhamdulillah naweza kuzungumza mimi, lakini kuna wengine mabubu. Unakuwa na shukrani, na mwanadamu akiwa na shukrani, Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia mazuri ambayo aliyonayo. Mwenyezi Mungu anapenda wale watu ambao wana tabia ya kumshukuru. Wanasema angalia chini uwaone wale ambao wanahangaika, wana tabia, wana shida kuliko wewe, alafu useme alhamdulillah, mimi niko bora zaidi kuliko watu wengine. Na uangalie juu udhukuru, na wewe utafanya bidii gani, juhudi gani ili na wewe uwe juu kama watu wengine. Lakini ukikaa katikati ukicomplain na ukiblame watu wengine kwa maisha yako mwenyewe, basi unakufuru, unamlaumu Mwenyezi Mungu, na ilhali wewe mwenyewe ndio umeamua maisha yale unayoishi kwenye maisha yako. Kila kitu ndugu zangu ni kuchagua, na ukichagua unafanya bidii, kile ulichochagua unakifanyia kazi, kinakuwa. Usiwe mtu ambaye huwezi kupambanua ni kipi kizuri ama ni kipi kibaya. Lazima maisha yako yawe yakipendeza, yafanane na ua, na yang'are, yawe kama jua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ulitakalo atahakikisha limekuwa, na utaishi maisha mazuri yenye murua, na kila kitu kitakuwa poa. Lakini kwanza ni wewe kuamua kwamba ni maisha gani unayotaka kuishi hapa duniani, kwa sababu lile chaguo la maisha utakayoishi hapa duniani litaamua vipi utaishi kesho akhera. Yale maisha unayoishi hapa duniani yataamua kwamba wewe utakwenda peponi ama utakwenda motoni. Lakini nani anachagua? Imma shakira wa imma kafura. Wewe unachagua, unafuata njia nzuri ama unafuata njia mbaya. Sisi wote, mimi na wewe na Sheikh Zahrani, tumezaliwa tukiwa watoto. Hakuna aliyezaliwa akiwa mtu mzima vile tupo hivi sasa. Tumekuwa vile tulivyokuwa kutokamana na yale mambo tuliyochagua kufanya katika maisha yetu, na tunaendelea kukua vile tunavyokuwa kulingana na yale mambo ambayo tunachagua kila siku. Unachagua kulala ama kuamka kusoma Qur'an, unachagua kuamka usiku kuswali tahajjud ama unachagua kukoroma katika usingizi, unachagua kuja darasani ama unachagua kusikiza nyumbani taarabu na kuangalia televisheni, unachagua kusoma Qur'ani ama unasikiliza mziki katika simu yako. Kila kitu ni kuchagua, na kile unachochagua baadaye kinaadiwa, kinaadiwa, kinaamua wewe unaenda wapi baada ya maisha yako kuisha, unaenda peponi ama unaenda motoni. Sisi wenyewe tunachagua njia gani tunafuata katika maisha yetu. Moja ya neema Mwenyezi Mungu na mtihani Mwenyezi Mungu aliyotupa sisi binadamu, ametufanya kuwa na uwezo wa kuamua vipi maisha yetu tutaweza kuishi. Paka DNA yake ni paka tu kila siku, ng'ombe ni ng'ombe tu kila siku, mbuzi ni mbuzi kila siku, kondoo ni kondoo kila siku. Lakini mimi naye kama binadamu naweza kugeuka kila siku kuwa binadamu tofauti na tofauti na tofauti na tofauti. Lakini lazima kwanza tujitahidi kufanya yale ambayo yatatufanya tuwe watu tofauti. Lazima mwanadamu ni mtu wa kuchoka kila wakati, mwanadamu ni mtu wa kuvunjika moyo kila wakati, mwanadamu Ni mtu wa kuwa na uoga kila wakati. Mwanadamu ni mtu wa kuwa na kichwa kila wakati. Kwa hivyo lazima ujifunze ni kipi utakachokifanya kikuondolee uoga katika maisha, ni kipi utakachokifanya kikuondolee hofu katika maisha, ni kipi kitakachokufanya kikupe energy, kikupe nguvu ya kusukumana na ugumu wa maisha tunayoishi leo. Kwa hivyo unaji encourage wewe mwenyewe. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Inna Allaha alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuaji na ndiye mwenye kuhukumu. Inna Allaha Allahu fatahu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufungua milango ya kheri. Allahu ghaniyu, Mwenyezi Mungu ndiye tajiri, anaweza kumtajirisha mtu yoyote. Allahu ana majina mengi, shifa, la shifau illa shifau, yeye ndiye ashifa, yeye ndiye mwenye kuponya. Kwa hivyo ukiishi ukijua kwamba mimi hata nikipatikana na jambo zito, Allah atanisaidia, litakuwa jepesi. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, yale yanayokuja yanaweza kuwa bora kuliko yale yaliyopita. Yale yanayokuja inaweza kuwa makubwa kuliko yale yanayokuja. Kwa hivyo usivunjike moyo, jisukume, fanya mengi katika maisha yako ili kusudi uwe na faida ya kuishi na kupata hasana katika huu ulimwengu na kupata hasana kesho akhira. Allahumma atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kila wakati Muislamu akiomba dua hii ambayo iko katika Quran, Allahumma atina fi dunya hasanatan, ya Allah nipatie maisha mazuri katika hii dunia, wa fil akhirati hasanatan, na maisha mazuri kesho akhira. Na wewe mwenyewe ukafanya matendo mazuri, fad'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatufundisha tuombe nini ili kusudi mambo yawe yanafaa na mambo yawe yatakuwa ni mazuri. Kila siku uwe mtu ambaye hujatosheka. Ni kero Mtume alilokuwa nalo la kuona machafu ya Maka na ya Makureshi ndiyo iliyomsukuma kujitoa katika mji na kukaa katika Jabal al-Hira kutafuta majibu, kwa nini watu wako hivi. Na wewe ukikereka na mambo maovu, ukikereka na mambo machafu, ukikereka na mambo ya uhayawani, basi ukijiuliza maswali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa jibu na atakuongoza kama alipompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uongozi, mwelekeo bora wa maisha na kitabu bora katika maisha na maamrisho bora katika maisha na nasaha bora katika maisha na kila kilicho bora katika maisha. Na mimi na wewe tukiwa tutakuwa hatuna furaha na yale tunayoyafanya hivi sasa, mambo ambayo pengine sio mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea na atatuletea mambo ambayo ni mazuri yanayofanana na hali hii. Usichoke, determination wanasema ndio ufunguo wa kila maendeleo. As-sabru jamil, inna Allaha ma'a sabirin. Kuwa na subra wakati Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, na kuwa na ukarimu Mwenyezi Mungu anapokuruzuku mambo yenye thamani. Kuwa mtu ambaye unakuwa katikati, haupotezwi na maovu na huangamizwi na neema Allah Subhanahu wa Ta'ala anayokupa kila siku. Usikimbie tabu za maisha. Usiseme kwa nini mimi ndio Allah ananitesa. Wataka nani ateswe kama si wewe? Kwa nini tabu zetu ziko, tabu yote iko kwangu, wataka iende kwa nani tabu hiyo? Kwa nini watoto wangu tu ndio wakorofi? Wewe wataka. Usiseme kwa nini mimi, sema Allah Subhanahu wa Ta'ala ananifundisha nini katika huu mtihani nilio nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kunibadilisha vipi katika maisha yangu na mitihani nilio nao. Kuna mambo matatu Mwenyezi Mungu hukufanyia kama anataka kufanya mtu bora, uende katika daraja ya juu, uwe mtu mzuri. Kwanza hukufanya ukawa unakereka, una dhiki na maisha yako, yaani kila unachokiona kinakukera, basi utakuwa unatafuta ni kipi kitakachokufanya bora ambacho kitakufanya uwe na wasaa na amani na utulivu katika moyo wako. Ya pili, anakuletea shida za kila aina ili umkumbuke, kwa sababu mara nyingi tukiwa na raha tunasahau kama Mwenyezi Mungu yupo. Wakati wa shida ndio unakumbuka Allah Karim, Allah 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 Alima, Allah Ghani, Allah Tawwab, Allah Fatah. Unakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamkumbuka. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka kukufanya mtu bora, uwe mtu ambaye unakwenda juu katika amali zako, basi anakupa tabu Tabu za maisha hivi, na ndio ni sunna ya mitume wote walipata taabu. Mitume wote walipata taabu. Yusuf alitiwa kisimani na ndugu zake. Yusuf alichukiwa na ndugu zake. Yusuf aliuzwa kama mtumwa. Yusuf alitiwa jela, si kwa sababu alifanya makosa, kwa sababu alikataa kufanya makosa. Kwa hivyo wewe unafikiri Mwenyezi Mungu ni nani hatakupa taabu na mitihani wewe kama mwanadamu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikataliwa na watu wake wenyewe, wakamweka katika mahali wakamtenga, no biashara, nothing. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifiliwa, alizika watoto wake wa kiume wote. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na mke wake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na mjomba wake aliyekuwa akimpenda na akimkinga na Makureshi Maka. Vipi wewe usiwe na shida? Wewe ni mtu gani ambaye hutaki kuwa na shida? Ayubu alipoteza kila kitu, watoto walikufa, mali alipotea, akapata na maradhi, taklifu. Kwa nini wewe usipate shida? Shuaib alipoteza macho kwa sababu ya mtoto wake kupotea na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa ni sunna ya kila mtu aliye bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anapewa mitihani, wewe ukipewa mitihani, kwa nini unababaika? Kwa nini unalalamika? Kwa nini unamlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unajiuliza ni kipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nijifundishe katika jambo kama hili, ili kusudi maisha yangu yawe bora zaidi leo na kesho yawe yatapanda katika daraja ya kila aina. Kwa hivyo usilalamike wakati maisha yamekuwa magumu. Kumbatie Allah zaidi, kumbatie Allah zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutuondolea yale mazito na kutufanya tuwe na yaliyo mapesi, ndugu yangu. Kwa hivyo kila siku jenga mahusiano yenye natija katika maisha yako. Kuwa mtu ambaye unajenga daraja za kukuunganisha na ndugu zako katika familia. Jenga daraja moja katika kitu ukikifanya Allah anakupa baraka nyingi sana, ni kuwa na masikizano na ndugu zako, kuwa masikizano na familia yako, kuwa na masikizano ya jamaa zako, kuwa na masikizano na wale waliotokamana na uhusiano wa damu yako. Ukiwa na mtu ni mtu ambaye unajenga mahusiano mazuri na jamaa zako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujengea uhusiano mzuri na yeye pia. Ukumbuke upweke mara nyingine katika dunia unanuka, upweke unaangamiza, upweke unapoteza. Kwa hivyo mara nyingine ni lazima kujenga social relationship na watu wazuri, ili na wewe uweze kupata uwezo wa kuwa mzuri. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na fikra zilizo wazi, fikra ambazo zinakupeleka katika kumwelewa Allah nani, fikra ambazo zitakuwezesha kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fikra ambazo zitakuwezesha kujenga uhusiano mzuri na watu katika maisha yako. Lazima kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati wake, na hivi sasa ni wakati wa sisi kuwa duniani tunaishi. Wengine wameenda kwa makaburini wamekufa, lakini sisi tuko hapa duniani. Sasa tukiwa hapa duniani, nataka tufanye nini? Nataka tulime. Tulime nini? Tulime mashamba ya amali nzuri. Hapa duniani tumeletwa ili tujijenge, kesho tukienda akhera tuwe tuna majumba makubwa makubwa peponi. Hapa duniani tumeletwa tujijenge, kesho akhera tupate mambo yenye thamani. Hapa duniani tumeletwa tujijenge ili tunusurike na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani tumeletwa tujijenge ili tuweze kupita katika sirati mustaqim, katika sirati, njia ya sirati, ili kusudi tufike peponi kwa njia ya urahisi. Hapa duniani tumeletwa ili kusudi tujijenge tupate kufurahi hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo tumia wakati huu uko hai kujijengea amani wakati utakuwa umekufa. Ikiwa utapoteza wakati huu uko hai, uache kufanya mambo mazuri, basi kifo kinakuwa ni hatari kubwa katika maisha yako. Ukumbuke vyovyote vile utakavyoishi, how long it doesn't matter, lakini ishi vizuri, ishi vizuri. Na mwanadamu akiishi vizuri huwa hana hofu na kifo. In fact, anatamani, anakuwa ni mwenye kuwa haogopi kufa kwa sababu anajua yeye ni mtu mzuri na akifa atakwenda mahali pazuri pengine kuliko hapa alipo duniani. Ndugu zangu, hata amali gani unafanya, hata kama unaswali swala zote, ongeza ongeza. Hata kama unafunga kila Ijumaa, Alhamisi na Jumatatu, ongeza bado. Kama unasoma Qur'ani juzu moja kila siku, ongeza. Kama unafanya adhkar kila wakati, ongeza ongeza. Mwanadamu hafai kufika wakati akasema mimi nishatosheka na muabudu Allah. Allah, huwezi kutosheka katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pana sana, fanya zaidi na zaidi na ziada kila siku.
Ndio maana utapata saada. Adhkuruni adhkurkum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Ala bidhikrillahi tatmainul qulub, katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo za binadamu zinapata utulivu. Umeingiwa na wasiwasi, umeingiwa na hofu, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ama taja tu jina la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah Rahim, Rauf, Hakim, Majid, ya Tawwab, ya Halim, ya Wahhab, ya Karim. Unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakukumbuka wewe. Imagine kwamba Mwenyezi Mungu anakukumbuka. Hakuna mapenzi yaliyo bora katika maisha ya mwanadamu kama mapenzi ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikupenda anamwambia malaika pia wakupende. Allah akikupenda anawaambia waja wema wote, anawafanya waja wema pia wanakupenda, na kila watu wanakupenda. Kwa hivyo hamna investment ya mapenzi inayolipa vizuri sana kama kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhakikisha umejilinda na yale aliyokataza na unayafanya kwa wingi sana yale ambayo ameamrisha. Dadangu, ni muhimu kwamba hamna ukaribu mkubwa na Mwenyezi Mungu kama wewe kuwa mtu ambaye una obedience. Sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Ukisikia yaliyosemwa na Allah, sami'na wa ata'na, umesikia na unafuata. Ukisikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sami'na wa ata'na, you are obedient. Haulizi maswali mengi kuhusu hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, kuhusu sheria, kuhusu sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sami'na wa ata'na, kwamba nimesikia na nitafuata, alafu unafuata. Kwa sababu kufikiria na kuhisi peke yake haitoshi. Mwanadamu amali zake lazima ziwe katika vitendo vyake. Hakuna kinachobadilisha mwanadamu kama vitendo anavyofanya kila siku. Success si observation, success ni habituation, ni ile hali ya kufanya yale madogo madogo kila siku, madogo madogo. Ile Qurani ndogo unasoma kila siku, zile swala ndogo ndogo unasoma kila siku, ile sadaka ndogo ndogo unasema kila siku, yale mazuri, maneno mazuri unasema kila siku, kule kutembelea wagonjwa kila siku, kule kwenda kwenye mazishi kila siku, kule kuombea watu wengine dua kila siku. Hayo yote yakichanganywa yanafanya maisha yako pia ya mazuri na maisha ambayo hayana hatari. Ndugu zangu, elewa, kila mmoja wetu ana jukumu. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Tuna majukumu. Wazazi wana majukumu ya kulea watoto wao vizuri, watoto wana majukumu ya kuwasikiliza wazazi wao. Bibi ana jukumu la kumsikiliza bwana, bwana ana jukumu la kumhurumia na kumtizama bibi. Kila mmoja, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul, kila mmoja ana jukumu na Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kuhusu majukumu kama hayo. Nilikupa bwana, wengine hawakuwa na mabwana, ulimwangalia vipi? Ulimheshimu vipi? Uliishi naye vipi? Nilikupatia watoto, uliwalea vipi? Nilikupatia neema ya kuona macho, uliyatumia vipi? Nilikupatia neema ya kuzungumza, ulikuwa ukisema maneno gani? Nilikupatia neema za Allah subhanahu wa ta'ala hazihesabiki, na wewe sasa unazitumia. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja wetu ana jukumu amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza juu ya majukumu hayo tuliyopewa. Uwe ni mtu ambaye kabla hujafanya kitu unajiuliza, je, hichi ninachokifanya kitanipeleka wapi? Mwisho wake hakika, mwisho wake ni wapi? You think with the end in mind. Usifanye tu mambo kiholela holela hivi. Always delay gratification, chelewesha kufanya uamuzi wa mambo ambayo sio mazuri, utaona automatically yatageuka yawe yatakuwa ni mambo mazuri. Kila siku ujue kwamba kullu ibn adam khata wa khairu khataun at-tawwabun. Kwa hivyo angalia mapungufu yako, usikubali yakakuangamiza. Yaangalie mapungufu yako. Kama unajua una udhaifu fulani, wewe huwezi kukaa bila ya kusengenya, usikae na watu. Unapokaa na watu, linda ulimi wako. Unapokaa na watu, linda ulimi wako. Unapokaa peke yako, linda fikra zako. Unapotembea mbele ya watu, angalia mwendo wako. Unapoingia palipo watu, angalia tabia zako. Unapoingia nyumbani kwa watu, Angalia macho yako, usiangalie vitu ambavyo havikuhusu kuangalia. Unapoona mtu mwingine, angalia, chunga macho yako na ulimi wako, usije ukamsema. Mahali pazuri pa kumsema mwenzako ni kwenye dua, unaposwali swala yako, hapo mahali unaweza msema mwenzako. Unapomwombea mwenzako dua, Allah subhanahu wa ta'ala anakuombea na wewe dua. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimin, unaombea watu dua na Allah anakuombea wewe pia dua. Kwa hivyo mahali pa kumsema mtu, kumsengenya mtu ni pakati unamtaja Mwenyezi Mungu, mjalie fulani ana shida na watoto wake, Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wake. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, fulani ana shida na ndoa yake, mwelekeze mzee wake, uombee wengine dua, na Allah subhanahu wa ta'ala atakunyoshea mambo yako yatakuwa pia ni mambo mazuri. Angalia wema na wewe utajua kufanya mema ni utamu wake ni nini. Observe, angalia wale wema wanaofanya mema, maisha yao yako vipi. Soma history za wale watu waliowema, watu ambao walifanya mazuri saizi wako wapi? Usema na alafu uangalie waovu, useme mimi sitafanya yale maovu wao wanayofanya. Kuwa na istikama, unapoamua kufanya mazuri yafanye kila siku, usifanye siku moja siku moja ukapumzika. La, Mwenyezi Mungu anapenda ibada hata kama ni ndogo, lakini inafanywa kila siku. Hiyo ndio ibada nzuri. Finally, the small stones will make a big rock. A big rock will make a big hill. A big hill will make a big mountain. Na ibada zako zitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha ile nguvu zako alizokupa sasa wakati una afya, zile nguvu zako Mwenyezi Mungu aliyokupa sasa wakati wewe ni kijana bado, zitumie vizuri, ili ukiwa mzee uwe na wakati wa kupumzika na upate mambo ambayo yaliyo na kheri. Ukiutumia ujana wako vizuri, uzee wako unakuwa ni bustani zenye hariri na wala hutapata hata maradhi yenye hatari. Na hili ni jambo ambalo halina siri. Unaona watu wenye kheri wanamaliza maisha yao katika hali ya aina gani. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman khafait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina rabbana sharra ma qadait fa innahu taqdi wa la yuqdi alayk fa innahu la ya'izzu man adait wa la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa tawallait falakal hamdu ala ma qadait wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ya Allah, Allahu ya Mujib, nasru min Allah wa fathun qarib. Allahu ya Allah, Allahu ya Mujib, nasru min Allah wa fathun qarib. Allahu ya Allah, Allahu ya Mujib, nasru min Allah wa fathun qarib. Muwe na wiki njema, tuonane Jumapili inayokuja inshallah. Shukran kwa kuja katika darasa inshallah. Mwenyezi Mungu atawalipa kila hatua mliochukua kutoka majumbani kwenu mpaka mlipofika hapa msikitini. Shukran wa jazakallahu khair.